Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka MMAS TV. Mmoja wako ni Chrysostom Joseph na huu kwanza ni muktasari wake. Mibaraka inazidi kumiminika katika mafundisho hapa kambini. Watoto nao wapata chakula stahiki na walimu wao. Mawe makambi yanazidi kupendeza kutokana na masomo yanayotolewa hapa kambini. Tuungane na maripota yetu hapa kambini tupate taarifa kemkem.
Akiongea na watoto wa MMAS Makambi 2025, Mwalimu Rahabu amewasisitiza watoto kula mlo bora.
Miili yetu tuitunze kwa kuipatia vyakula vilivyo bora. Nani anaweza kanitajia vyakula bora ni kama vipi?
Okay. Nani?
Ugali. Ugali, amesema ugali ni chakula bora. Matunda yanaleta afya. Amina. Kwa hiyo ya sahani yetu ili tuwe na afya, lazima sahani yetu iwe na vitu vyakula mbalimbali, vyakula vya protini, vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kutia mwili nini nguvu, na vyakula vya wanga.
Nikiripoti matukio kutoka kambi la watoto mtoa MMAS 2025, mimi ni Flaviana Jackson wa MMAS TV.
Aidha, Mwalimu Rahabu amewasisitiza watoto kuvaa nguo zinazostiri miili yao.
Tunapokuwa tunavaa nguo pale nyumbani, hakikisha kwamba mavazi yako yanakusitiri mwili wako. Jua kwamba ninapotumia hili vazi ni sehemu gani ya mwili ambayo haitakiwi kuonekana.
Kiripoti matukio kutoka kambi la watoto mwaka 2025. Mimi Raymond Revocatus wa MMAS TV.
Katika ndoa changa, Pastor Bernard Lok amewaasa wanandoa jinsi ya kutatua migogoro katika ndoa.
Migogoro katika ndoa changa ni sehemu ya maisha na migogoro inaweza kuibuka, lakini kama wanandoa ni vizuri na ni muhimu kufahamu ni mambo gani ya kufanya ili kwamba migogoro inapoibuka isiwatoe katika utaratibu wa ndoa kama Mungu alivyokusudia. Na tumeona kwamba katika kutatua migogoro hatua ya kwanza ni kusikiliza. Kusikiliza kwa umakini, usimkatishe mwenzako anapokuwa anaongea, msikilize aongee kile anachojisikia. Atakapokuwa amemaliza sasa na wewe unaweza ukaongea.
Kipindi gani ambacho ulikuwa unavutiwa nacho?
Nimevutiwa na huduma kuu. Nimefurahia somo linasema kwamba mwenye dhambi mmoja ni wa thamani mbele za Mungu.
Tumejifunza kuhusiana na kumheshimu Mungu katika matoleo yetu.
Na swali moja kwako.
Ndiyo.
Leo asubuhi katika somo la uongozi, umeweza kuelewa nini katika ile somo?
Kwa kweli binafsi ninabarikiwa sana na mafundisho mazuri pamoja na masomo yanayotolewa na wachungaji.
Kwa kiongozi kama kiongozi, unapopewa nafasi ya kusimama kama kiongozi, jua unafanya maandalizi ya kufukuzwa kazi. Wewe ni mwalimu mkuu katika shule fulani, jiandae kushuka na hata kufukuzwa kazi kabisa. Inaweza ikafika mahara pa kustaafu, wakaanza kutafuta hata pa kukupeleka wakutunze hapo kwa muda. Baba wa familia, kuna siku moja hautakuwa baba wa familia, vijana watachukuja, watachukua nafasi. Sasa kama hukujiandaa kuweka akiba, ndio wale wanaosema watoto hawa hawanielewi kabisa, watoto wa siku hizi. Kumbe hawajamletea sabuni, hajamletea hiki, na yeye yuko hola.
Huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka MMAS TV. Tukutane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Chrysostom Joseph wa MMAS TV. Alamsiki.